Hello, Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu wapendwa. Nataka niwaoneshe maisha ya Ulaya kisi yalivyo. Ikifika kipindi mwezi wa 6, wa 7 na wa 8 tunafanya kazi hii. Huwa tunaandaa mboga, tunaenda kwa watu wanayolima mboga zao, halafu tunanunua fungo, wanafunga bufungo bwa hivi dola mbili mbili. Sasa unatenga karibu dola 200, unanunua mboga hizo, halafu unakuja unazisafisha vizuri, unaosha, halafu ukiosha unazipitisha kujiko zinapikika, halafu unaweka kwenye fridge, zinaikaa mwaka mzima, kwa sababu tunapata tu hiyo miezi mitatu basi. Baada ya hapo hautapata mboga tena, hautapata mboga fresh kama hivi, hautapata mboga kama hivi hata kidogo, hauwezi kufanikisha kwa sababu maeneo zao yote inakuwa ice, inakuwa kama barafu, tunasema ni snow inakuja. Kama hapa ni mifuko mitatu, hii moja, mbili, tatu, banapima kwenye ndoo, banatuuzia dola 30. Kwa sababu hivi vyote inachukua $90, yani 90, karibu dola 100 tu, naweza kusema dola 100 ya vyote vilichukua 110, vyote vilichukua 110. Tunaosha hizi, tunazihifadhi, tunapika, tunaweka kwenye bubegi budogo budogo, halafu tunaiweka kwenye fridge. Tukishaweka, halafu hii kipindi cha baridi sisi tunakuwa na mboga zetu hapo, tunakuwa tunatumia. Lakini wengi ambaye hawatumiki hivi, basi wanakula ile chakula wazungu ambayo waliwapikia. Basi wakishatumia hii chakula wazungu waliwapikia, magonjwa na wao hawaachani, wanakuwa wanaumwa, mahospitali ni yao, kwa sababu wamekula makemikali, kwa sababu hii machakula zao wanaweka mo ndani makemikali. Sasa sisi tunatumia mwenye akili yake, lakini ndiyo anayeweza kutumia hii kazi, anajaribu kujisumbua kabisa na inachukua muda, lakini utafanyeje kama unahitaji kujiokoa na watoto wakuwe na afya nzuri, ni lazima mfanye kazi hii. Basi tukimaliza hapo, tokeo lake nitawaelekeza baadaye.